Unaimba, si nyumbani kwako. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yote. Bado mpo hapa, ingia unaimba. Ingia unaimba. Amesema maisha ni liturujia. Maisha ni liturujia. Imbeni, imbeni, furahini. Maisha ni liturujia. No ya batari mbugari, samahani. Kama hata mna unga, hamna nini, imba. Kwa sababu furaha ya ndani si kile kinachotokea. Baba Mtakatifu amesema maisha ya ndoa ni liturujia. Maisha ya ndoa ni liturujia. Ina sadaka, si kuna sadaka? Lazima mjitoe sadaka. Lazima mjitoe sadaka. Maisha ya ndoa ni liturujia. Kuna na mishumaa, si mishumaa inawaka? Maisha ya ndoa ni liturujia. Washa, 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 washa. Maisha ni liturujia. Maisha ya ndoa, Baba Mtakatifu amesema The Joy of Love, amewaandikia maisha ya ndoa ni liturujia. Washa, washa, washa mishumaa. Washa, washa, washa mishumaa. Furaha inajificha katika msalaba. Furaha inajificha katika msalaba. Hayo ni maeneo ya furaha kujificha. Tunasoma Mathayo sura ya 5 mstari wa 10. Mathayo sura ya 5 mstari wa 10. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye kuudhiwa. Neno heri, heri, tafsiri ya sisisi ni furahi. Heri ni furahi. Kwa hiyo unapoudhiwa furahi, hata kama, kwa sababu furaha inakuja baadaye. Furaha inakuja baadaye. Msalaba wako furaha yako, mateso yako furaha yako, huzuni yako furaha yako, shida zako furaha yako, maana baada ya dhiki faraja. Mimi naambia shida ulionayo itakuletea utukufu. Frederick Chopin alikuwa na kazi kubwa wakati anahangaikia mwili wake. Alikuwa ameugua, amedhoofika, lakini alikuwa ni mtunzi mzuri wa muziki. Madaktari watatu walitoa ripoti tofauti, na yeye anasema kuna rafiki yake George alimuita mpendwa marehemu. Yaani alipokuwa anaenda kumtembelea anasema mpendwa marehemu, habari utoki hapa. Mwingine anasema alisema atakufa karibuni. Mwingine akasema anakaribia kuaga dunia, na mwingine akasema tayari amekufa. Na katika hali hiyo hiyo alitunga wimbo mzuri, wimbo mzuri wa mateso. Katika hali hiyo hiyo ni kama yule mtunzi Bwana Mwarabu, mnamfahamu Mwarabu aliyetunga wimbo wa Nishike Mkono wakati wa Bikira Maria, ule tunasherehekea mwaka wa Bikira Maria mwaka 88. Alikuwa kitandani anaumwa ajiwezi, akatunga wimbo wa Bikira Maria wa Nishike Mkono. Sio kama mnaufahamu vizuri wanakwaya. Wimbo wa Nishike Mkono mnaufahamu? Nishike mkono mche Maria, Simona Maria, pa kupita mbele yako mama, shetani anangoja uniangamiza, Maria niokoe. Siku moja nilimtafuta nikampata. Mzee alikuwa Ifakara, mzee amezeeka, nikamwambia anitungie wimbo. Nilipokuwa nasema matatizo ni alama ya mkato, sio nukta, matatizo ni changamoto. Nasema atunge wimbo, akasema sina nguvu tena, nikifikiria sana kichwa kinawanga mzee. Lakini alitunga wimbo katika mateso makubwa, alitunga wimbo wa Nishike Mkono. Yuko katika matatizo anatunga, yuko katika matatizo anaimba, yuko katika matatizo Bikira Maria nishike mkono. Kwa nini wewe ukiwa katika shida usiimbe? Kwa nini ukiwa katika matatizo usifanye? Angalia, yuko katika shida lakini anafanya hayo yote. Tunasoma katika kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 49 hadi wa 50. Kisa cha vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego.
Walikataa kuabudu sanamu ndefu sana aliyejenga Nebukadneza. Walikataa katakata. Nebukadneza akasema waweke moto tanuru na wawafunge mikono. Vijana wale wakawafunga mikono. Akaja malaika wa Bwana wakiwa kwenye tanuru wanachochea, akafungua mikono, wakaona wanatembea wanacheza, wako kwenye tanuru la moto wanaimba nyimbo, wako kwenye tanuru la moto wanaimba nyimbo, wako kwenye tanuru la moto wanacheza, wanacheza. Na mfalme cha kushangaza akasema, tuliweka vijana watatu, mbona tunaona wanne na ni kama malaika, ni kama Mungu, ni kama Mungu. Na mimi nakwambia katika tanuru la mateso Mungu yuko pamoja nawe. Katika tanuru la mateso Mungu yuko pamoja nawe. Kuna watu watakufanyisha figisu figisu, lakini watashangaa, mbona akondi? Mbona akondi? Yuko mwingine upandeni mwake. Ni kama mwana wa Mungu, hauko peke yako, Mungu yuko pamoja nawe. Watu watakufanyia mazingaombwe, watakufanyia vituko, lakini wanashangaa kila mara unadunda, wanasema vipi, mbona hatujampata? Mimi nakwambia hauko peke yako, Mungu yuko pamoja nawe. Hauko, furahi kabisa, hauko peke yako. Hauko peke yako. Huenda mume wako alishaaga dunia, wewe anakuona ni mjane, lakini mimi nakwambia hauko peke yako. Ile tanuru la moto, hauko peke yako. Mungu anainua kiumbe kingine, wanaona kitu kama malaika, watu hawaelewi mambo yanavyoenda. Hauko peke yako. Mama amecheka. Hauko peke yako. Hauko peke yako. Mungu ni tanuru la moto. Huenda katika maisha yako una tanuru la moto, huko ni tanuru la moto. Huenda hata unafika siku unakula ugali bila kitoweo, hata sukuma wiki una, lakini nakwambia katika hayo mateso hauko peke yako. Mungu yupo, na siku moja utamuona waziwazi, utamuona live kupitia matukio, utamuona live. Unajua Mungu anakuja kama malaika, na malaika wa siku hizi hawana mbawa. Malaika wa siku hizi anakuja kama binadamu. Malaika wa siku hizi anakuja, yani huwezi ukajua. Ndivyo Mungu anainua watu.
Amina.
Anakuinulia watu.
Amina.
Ni kwa sababu leo hatuna hali mbaya ya hewa, ni si ya kuleta jasho. Kuna mama mmoja toka Uingereza ambaye anatazama kipindi hiki, ni wa Moshi, anakaa Uingereza, amenitumia vitambaa 7, akasema Father Kamugisha, wakati unafundisha wewe unajipangusa jasho. Yuko Uingereza. Leo nataka kusema Mungu anainua malaika na amemtuma mtu aliyekuwa anakuja Tanzania, sema mpe Father Kamugisha mkono kwa mkono apangushe jasho lake. Yuko anafuatilia. Mungu anainua watu kutoka sehemu mbalimbali. Hatuko peke yetu. Hatuko peke yetu. Tembea mabega juu, kifua mbele, hauko peke yako. Furaha inajificha katika msalaba. Ni tanuru la moto, lakini kuna furaha. Wako ni tanuru la moto, Abednego, Shadrach na Meshaki wanaimba. Mimi nakwambia na wewe utaendelea kuimba katika maisha yako. Furaha inajificha katika shukurani. Furaha inajificha katika shukurani. Furaha inajificha katika shukurani. Shukurani inaweza kubadili siku za kawaida kuwa siku za shukurani. Inaweza kubadili kazi za kila siku kuwa furaha, shukurani, na kubadili fursa kuwa baraka, shukurani. Ukishukuru unafurahi na anayeshukuriwa anafurahi. Tunasoma Luka sura ya 17 mstari wa 15. Na mmoja wao alipoona amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Baada ya huyu mtu mwenye ukoma mkoma anapona, anarudi kwa furaha, na Yesu Kristu anafurahi. Jambo la kwanza, shukuru kwa dogo. Shukuru kwa dogo. Ambaye hajashukuru kwa dogo atashukuru kwa mengi. Shukuru kwa dogo. Kwa dogo shukuru.
Chakula kikiwa kizuri kingi, shukuru. Kikiwa kidogo, shukuru. Unachopewa kidogo, shukuru. Shukuru kwa kidogo. Anayeshukuru kwa kidogo atashukuru kwa kikubwa. Bahati mbaya sisi binadamu tumezoea, unapopewa kidogo ufurahi, ufurahi, unashangaa. Kuna mtu nilimpatia mara mbili laki, mara tatu laki mbili mbili kipindi fulani fulani. Baadaye akaniomba pesa nikampatia 20,000. So Father Kamugisha ni 20. Nikasema ndio najua ni 20. Yaani anashangaa. Alikuwa amezoea kwamba nampatia laki mbili, laki mbili. Sasa nikampatia 20. Sasa Father, lakini ni 20. Sema ndio ni 20. Sasa ulitakaje? Sasa kuna watu katika maisha tunategemea makubwa, lakini labda siku hiyo mtu hana kikubwa, hicho ndicho alichonacho. Shukuru hata kwa kidogo, na shukuru kwa sauti, shukuru. Watu wengine wakiona labda kwenye sherehe limeingia gari la bia na wale wanao save mambo yamekaa vizuri, hapo unasikia na sauti zinaanza kuongezeka za volume. Watu wanafurahi kwamba vitu vipo walau. Wengine kabla hawajaona vinywaji vipo, wanaongea kwa chini chini, hawana furaha. Sasa waje waone maji tu, yani ukimaliza kujisave, wanasema mtangazaji MC anasema ukimaliza self service chukua chupa ya maji, kuna Afya, kuna yale ya Bunena na Kilimanjaro. Hadi mwingine anasema yani is it true, ni kweli? Ndani hawaelewi. Lakini katika kidogo shukuru, katika kikubwa shukuru. Vinginevyo tabia hivi na mtu yeye anasema hivi ni by the way ni 20. Yaani fikiria ni laki mbili milioni mbili. Katika kidogo shukuru. Unaposhukuru katika kidogo na Mungu atakupatia katika kikubwa. Na tujizoeze kusema asante, tuwe na utamaduni wa kusema asante. Kuna malaika walituma kwenda kukusanya sala za binadamu. Walikuwa mabega mabegi manini na wamebeba vimfuko vidogo vidogo. Malaika anayekusanya sala za maombi na maombezi akawa amejaza mabegi matano yamejaa, ikawa ni kushindilia, ni kurekebisha. Yule aliyekuwa anakusanya sala za shukurani aliona begi alitamsaidia, akatoa kamfuko kadogo, lile begi akawapatia wengine, kale kamfuko kadogo tu ndiko alikuwa ameweka sala. Wakaenda kwenye vyumba vya kuchambua usiku mzima, wanachambua sala department mbalimbali hizi, lakini yeye alikuwa amelala. Sala za kushukuru. Katika kushukuru, katika kushukuru, katika kushukuru kuna baraka, katika kushukuru kuna furaha. Naomba tushukuru. Naomba wanafunzi mwashukuru wazazi anapokupatia karo, na unaposema asante haitoshi, haitoshi. Mimi na mfano wanafunzi wa upadri mafrateri waga wananifurahisha. Kuna frateri moja kwao ni nyumbani huko Minziro, alipumzika akaja huko nyumbani. Sasa wakati wa kurudi nikamfungia kabahasha kazuri, ingawa alikizwa kufanyia huko, amekuja tu nyumbani kupumzika, nikamfungia kabahasha tu, kabahasha. Sasa baraka akanichukua sema, asante Father, leo hii nimepata message nyingine, hii ni ya tatu message nyingine leo ndo wameenda shuleni kabisa. Akasema Father, leo tumeripoti na kushukuru sana kwa ile zawadi. Hii ni mara ya tatu alinishukuru wakati ule wa nani, wakati nimempatia. Alipofika mjini akaniambia nimefika mjini Father na kushukuru. Leo amefika Dar es Salaam, nimepata message, thank you. Yeah. Sasa wengine wanafikiri asante hii inatosha. Hapana. Kwa nini unaposhukuru? Ndio maana sisi Bukoba tuna methali inasema basi mebirimu, wanashukuru kilichomo ndani. Mtu akikuletea zawadi, kwanza tu kuletea zawadi unasema asante sana, asante. Sasa ngoja uje ufungue uone material na nature ya zawadi yenyewe. Ai, asante, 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 asante. Mungu akubariki, asante, asante. Ulishashukuru, lakini sasa umeona kilichomo ndani, kwa sababu wanashukuru kilichomo ndani, sivyo? Wanashukuru kilichomo ndani, wanaongeza zawadi. Kwa hiyo nawaomba watoto wanaosoma shule Wazazi wakikupatia karo na hela ya matumizi umewashukuru, lakini ukifika shuleni waambie umefika salama na washukuru kwa karo, na kushukuru mama kwa ile hela ya ziada ulionipatia, na kushukuru baba. Yani shukuru, shukuru, shukuru. Usiseme ni haki yao na wajibu wao, na wewe una wajibu wako. Wewe ni wajibu wao kukutunza na kusomesha, lakini wewe ni wajibu wao. Nimekutana kuna mzee fulani alikuwa amelewa, lakini alikuwa na message, alikuwa anatembea, nimekutana naye akasema, nasikia haki za watoto, haki za watoto. Vipi haki za wazazi? Sasa yani nasikia wimbo haki za watoto, je, vipi haki za wazazi? Lazima wazazi na wenyewe wanahitaji kushukuriwa. Wazazi wenyewe wana haki zao katika uzee, wana haki ya kutunzwa, wana haki ya kupewa. Kuna haki za wazazi. Tumesikiliza sana haki za watoto, na wazazi hongereni sana, mnatimiza hizo haki za watoto, mnazifanyia kazi. Hongereni sana. Sasa kazi ni kwa watoto, haki za wazazi. Unanielewa? Unaelewa haki za wazazi? Wazazi tuwafanyie nini? Mwashukuru kingine? Mwashukuru. Asante sana. Warau kanajua haki moja. Wazazi na wenyewe wana haki zao katika maisha, wana haki zao. Kwa hiyo furaha inajificha katika shukrani. Shukuru kwa dogo. Pili, shukuru la mwanzo. Robert Henrik alisema shukuruni kwa jambo la kwanza kabla hujamuomba Mungu jambo la pili. Je, lile la kwanza ulishukuru? Unamuomba Mungu jambo la pili. Je, lile la kwanza lilokupatia ulishukuru? Shukuru jambo la kwanza ndo uombe jambo la pili. Kuna mtu aliwahi kunikopa, akaja kwangu kukopa. Basi kidogo tu nilikuwa nacho nikamkopa. Sasa alikuwa hajaenda nyumbani kushukuru, nimepita miezi, akaja kukopa tena. Moyoni nikajiuliza, hajashukuru vizuri la kwanza, anakuja sasa la pili. Kwa hiyo na Mungu ndivyo alivyo. Yaani shukuru la kwanza kabla la pili kufanya nini? Kabla la pili kuomba la pili. Shukuru lile la kwanza. Je, la kwanza ulishukuru? Una mtoto, umepata mtoto, mtoto wako ana miaka 6, ana miaka 7, unahitaji mtoto mwingine. Je, huyu umeshukuru? Huyu umeshukuru? Umeshukuru? Shukuru kwa huyu wa kwanza, alafu ndipo uombe. Umepata kibarua cha kwanza, kazi ya kwanza, lakini kibarua kikaota mbawa. Unatafuta kazi nyingine, unamwomba Mungu akupatie kazi, lakini ulipopata kazi ya kwanza hii ukushukuru. Shukuru kwanza kwa kazi ya kwanza, hata kama una Mungu nakushukuru, ile kazi niletea matunda, ilinisaidia sana, sikulala njaa. Sasa Baba, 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 fungua milango, naomba kazi nyingine. Kwanza shukuru ile, halafu ndo uombe nyingine, uombe nyingine. Una mchumba wako alikuja kakulagai, ameondoka. Shukuru kwamba alikuja kwenye maisha yako, lakini shukuru kwamba hakukuoa, maana alivyokuchezea angekuchezea zaidi. Basi omba, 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 omba Mungu afungue milango upate mchumba, lakini kwanza shukuru, kwanza shukuru. La kwanza limalize, alafu ndo enda la pili. Pointi ya tatu, taja, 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 taja ulichofanyiwa. Taja ulichofanyiwa, lisiwe fumbo. Taja ulichofanyiwa, hata kwa watu taja ulichofanyiwa. Kwa namna hiyo unamsifu Mungu. Taja. Kuna kitu mtu anafanya kinabaki kama fumbo, ili watu wengine waone, wamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja nawe. Taja ulichofanyiwa, kama ni halali, kama sio haramu, kitaja ulichofanyiwa ili wengine wamshukuru Mwenyezi Mungu. Taja. Kuna katoto kamoja mama yake alikwambia, akasema mkienda kwa shangazi yenu, mkienda kwa shangazi yenu, jaribu kumshukuru wakati wa kurudi, mshukuru aliyowafanyia. Basi kaliporudi akakauliza katoto kamoja, wewe umemshukuru? Akasema mimi nimemshukuru. Wewe? Sasa mimi sikumshukuru. Kwa nini? Akasema mwenzangu ndiye alikuwa ametangulia. Akaanza kutaja aliyomfanyia. Sasa baadaye yeye shangaza akasema don't mention it, usitaje. Na mimi hapo nikaamua nisitaje. Kumbe Mzungu ukimshukuru anasema don't mention it. Sasa yeye alipojua hiyo staje, akasema na mimi amesema tustaje. Kwa hiyo taja zuri ulilofanyiwa. Taja zuri ulilofanyiwa ili watu wengine wamshukuru Mwenyezi Mungu, lisibaki kama fumbo, litaje ulilofanyiwa. Na ndio maana mimi wakati mwingine nakuja hapa ninapohubiri, nawaambia malaika walioingia katika maisha yangu, binadamu, watu wengine na wataja. Juzi nilimtaja Bwana Thu alilonifanyia, zamu nyingine nitawataja wengine. Leo nimemtaja mama wa Uingereza, sivyo? Nitakuja niwatajie jina lake baadaye, sivyo? Lakini nimemtaja mama huyo wa Uingereza amenifanyia kitu hiki, sivyo? Taja ulichofanyiwa, hiyo ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Na hiyo mama ataipata live kesho kutwa. Kwa hiyo nakuomba isiwe mafumbo. Kuna watu tena, taja mbele ya watu, ni kama una send message. Hata ukiona rafiki yake yupo, basi hapo ndipo wakati mwingine usimwambie. Ukiona rafiki yake yupo, sema mama fulani ni mzuri sana, amenifanyia hiki. Sasa atakipeleka, anasema anakusifia kila mara, anakutangaza kila mahala. Unaona? Ndivyo hivyo hivyo, sifa ndivyo inavyoona. Hakuna anayeficha vitu vizuri, hakuna anayeshataa na kuificha chini, wanaiweka juu ili watu waone, wamtukuze Mwenyezi Mungu. Mwaka 1939 Major Robert Cormack aliokoa maisha ya askari, alikuwa anaitwa Major Harry Parkin, katika uwanja wa vita huko Ufaransa. Yule askari kila mwaka alimwandikia barua ya shukrani, kila mwaka. Kwa sababu anasema huu mwaka nilioumaliza nisingeishi, usingeniokoa. Kila mwaka alikuwa anamwandikia. Na mwaka 1939 alimwandikia barua ya 35. Na maneno haya, mpendwa Bobu, nataka nikushukuru mara ya 35 ya maisha ambayo kwa kawaida nisingekuwa nayo kama isingekuwa ni wewe, na kushukuru sana. Kila mwaka anaandika barua ya shukrani, kila mwaka anasema nisingekuwa naishi. Wapendwa, wewe huenda ni mwanamke ulizaa kwa shida, daktari alikusaidia, usingetoka theta. Je, unamkumbuka kila mwaka? Unamkumbuka kila mwaka yule daktari aliyeokoa maisha yako? Unamkumbuka kumtumia ka message kwamba mwaka huu nakukumbuka, nisingekuwa naishi, isingekuwa juhudi zako. Kuna yule mwalimu aliyekusaidia form 4 mpaka ukapata division 1, au walimu unawakumbuka, umeishapata kazi, umeishapeleka tofali, umeishapeleka mkebe wa rangi kwenye shule uliyosomea, maana pale walikusaidia. Jamani, tukumbuke, tukumbuke, tukumbuke. Ni maisha hayo yanayoleta furaha, maisha ya kukumbuka ndiyo yanayoleta furaha. Furaha inajificha katika shukurani. Furaha inajificha katika shukurani. Ya mwisho namalizia, muda wetu umeenda. Furaha inajificha katika ubia, partnership, partnership, partnership. Furaha ni ubia. Huzuni unaomboleza peke yake. Wageni wengi walikuwa Kana, Getsemani ilikuwa ni moja tu. Ubia. Justin Kalikawe, tunahitaji ubia usio na unafiki. Justin Kalikawe alipiga mziki unasema bashikirambali byezire, bashikirambali byezire, oruforo munaku noshangai naba makwata ne bonka. Bashikirambali byezire. Tunaposema hii furaha, sio kila tabasamu inamaanisha furaha. Tunaelewana? Bashikirambali byezire, watu wanacheka pale ambapo vitu vipo, kwa sababu vitu vipo. Lakini ule msiba wa maskini unakuta wanasema hata siku hiyo ndo wanatangaza. Kama umeshaona hiyo walivyoelezea tofauti ya marehemu na hayati, mliiona. Ule msiba wa maskini ni kama msiba wa marehemu. Ule wa tajiri kuna bufe, watu wanajisave kwenye bufe. Lakini ule wanasema mshikane watano watano kwenye mti, watano watano.
Unapata sahani watano watano hapo unakuta hawajajaa wengi hawajajaa wengi. Mayowe anayapigia toka mbali na wengine wanakuja kumpokea, sivyo? Bashekera mbali, bashekera mbali, bashekera mbali biezire. Lakini ndio binadamu, sivyo? Unaenda kuwafariji, unaenda kuwasaidia. Inabidi tufanye hayo bila ubaguzi. Ambaye hana tumwendee, na aliye nacho tufanye nini? Tumwendee bila ubaguzi, kuwafariji na kufurahi. Wale watu wanne walimbeba mgonjwa, wakakuta Yesu anatibu watu, anawafundisha, wakashindwa kupita, wakavunja dari, wakapitisha godoro. Na Biblia inasema Yesu alipoona imani yao akamponya mgonjwa. Ile ilikuwa ni partnership, partnership, ubia, ubia. Ubia unaleta furaha katika maisha. Ndio maana siku hizi tuna vikundi vya WhatsApp. WhatsApp inageuka, inasaidia, inakuwa ni kikundi cha kusaidia. Inakuwa ni kikundi cha kusaidia, lakini hatutaenda huko. Lakini unakuta hivyo ubia, kuna vyama vinaita mwatani wa baki. Yaani jambo gani limetokea kwa wewe jirani? Ni ubia, vinasaidia sana na vinaleta furaha. Furaha iko katika ubia. Unapoingia na ubia, tunahitaji watu ili tuende mbele, tunahitaji watu katika maisha. Bikira Maria alimhitaji Elizabeth, maana alikuwa down. Yosefu anapanga kumwacha. Na wewe katika maisha, na Elizabeth alimhitaji Bikira Maria. Unamhitaji Elizabeth, unamhitaji Bikira Maria ambaye mtashangilia pamoja, ambaye mtafurahi pamoja. Yesu Kristu alipata mtangulizi Yohane Mbatizaji. Kuna watu katika maisha wanakutangulia wewe bila kujua. Mwenyezi Mungu anawapanga wanakutangulia wewe bila kujua. Miaka 30 iliyopita baba yangu mzazi alienda Minziro, amealikwa na Father Laurenti kuanza kwa mara ya kwanza kitu kinaitwa amagesha, mavuno. Kwa namna ya pekee baba yangu alikuwa mtaalamu wa hiyo mambo, yani wa kuweka na mbwembwe na nini, na watu wanatoa vilivyo. Alienda parokia ya Minziro zaidi ya miaka 30 iliyopita. Mungu alijua Kamugisha miaka ijayo ataenda kufanya kazi Minziro. Baba akatangulia. Katika maisha kuna watu ambao wanaitwa watangulizi, wewe hujui. Nilipokuwa mseminari, Father Daniel Kagaruki alikuwa anatufundisha nyimbo na kikundi kingine za kwenda kuiji ambazo sijawahi kuzisikia popote. Nikiwa mseminari, hata bado nazikumbuka na siku hizi hata haziimbwi. Omujulizi Yohane Tamzei, Tanzania koko okutula Feredini Mengo gabo yaitu mwana wa Bayinda wa Bunyaga Minziro. Nilijifunza nikiwa seminarini form 2. Kumbe Mungu ananiandaa, huyo naye muimba huyo mtaenda kumtetea. Naenda kumtetea. Hivyo ndo Mungu anavyoandaa mambo. Anaandaa mambo miaka 40 ijayo, anaandaa miaka mambo 50 ijayo, anakuletea watu ambao ni watangulizi. Ni baba yangu, ni paroko wangu, wananisaidia, tuko ubia, kitu ambacho kitakuja kutendeka baadaye. Huyo ndo Mungu tunayemwabudu. Huyo ndo Mungu tunayemwabudu. Ipo siku aka katoto katasema nilikuwa nahudhuria vipindi vyake, alinibariki. Ipo siku, ipo siku, ipo siku. Ndivyo Mungu anavyoleta. Tunahitaji ubia, unahitaji watu ili upige hatua, unahitaji watu ili upige hatua katika maisha, unahitaji watu. Na naomba kila mara tuwe watu wa furaha. Jaribu kuleta yuma, jaribu kuwa na kakichekesho kidogo, ndivyo maisha yatakavyoenda hata nyumbani. Ndio maana kitu chochote ambacho hakiendi kimantiki ni kichekesho. Ili kumchekesha mtoto, unaona mzazi anafanya hivi labda katoto kanaona hii sura si ya kawaida. Sio niliyoizoea, kanacheka, kanacheka, kanacheka. Kuna sura zingine ambazo ukizoea mara ya kwanza utacheka. Ukizoea Kamugisha na nywele, siku moja ukiona amekata Amenyoa. Sasa mbona hii sura sijaizoea? Kuna mmoja nikutana sema sasa father utaanza kutumia brush. Nataka kusema katika maisha leta yuma, katika maisha cheka kidogo, tunahitaji furaha. Mambo ya kutuhuzunisha ni mengi mno duniani, mambo ya kutuhuzunisha. Bikira Maria tunamuita sababu ya furaha yetu, tunamuita sababu ya furaha yetu katika litania, maana alimzaa mkombozi ambaye ametuletea furaha. Mimi naomba sababu ya furaha liwe jina lako, sababu ya furaha liwe jina lako la katikati. Kwenye familia waseme ni sababu ya furaha, ni sababu ya furaha, ni sababu ya furaha, ni sababu ya furaha, ni sababu ya furaha. Pale Minziro kuna mtu mmoja wa dhehebu jingine alikuja kuniambia akasema, wakati wa mahubiri tunaweka spika kidogo za nje tunazifunga wakati mwingine. Akasema tunaomba na sisi utuwekee spika ya nje tusikilize. Huyu ni wa dhehebu jingine, tusikilize. Naona. Na baadaye akasema umeleta nuru. Akaniambia umeleta nuru. Sasa hiyo ni nani nzuri, umeleta nuru. Naomba nawe kwenye familia waseme umeleta nuru, wewe ni sababu ya furaha. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ninaomba.